Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa Inatosha Mama Mkwe, iliyoandikwa na mtunzi Sultani Uwezo. Nambari zake ni 0764 857 776 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012. Na kujuza tu kwamba hapa YouTube leo tuko katika episode hii ya pili ya simulizi yetu nzuri ya Inatosha Mama Mkwe. Lakini huko kwenye application ya SMX app tumesogea kwenye episode za mbele zaidi. Unaweza kupakua application hiyo kupitia Play Store, halafu ukaingia na kuenjoy simulizi mpya nyingi tu ambazo nyingi zinaanzia huko na kisha baadaye zinakuja hapa YouTube. Karibu sana. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Mama Fabiana aliona kwamba tajaza watu pale stendi mara baada ya mimi kukosa nguvu. Kwa hivyo aliita bajaji na kisha kuondoka na mimi. Je, tulikuwa tunaelekea wapi? Na maisha yangu kwa ujumla yatakuwaje mara baada ya kutoroka nyumbani na kuja katika mji huu mgeni kabisa kwangu wa Makambako? Karibu sana katika sehemu hii ya pili. Mama Fabiana akanivuta mpaka kwenye bajaji ambayo ilikuwa imefika mara baada ya kuita kwa ishara, na kisha tukaingia ndani ya bajaji hiyo. Pakia nayo mizigo yote hapo, Mama Fabiana alimweleza vile dereva bajaji ambaye huyu alikuwa anaiweka vizuri pembeni bajaji yake. Sawa mama, alijibu vile yule dereva na kisha kushuka na kuifuata mizigo ile. Samahani mamangu, hujanilipa nauli ya mizigo. Alikuja konda wa basi ambalo tulikuwa tumekuja nalo kutoka Iringa mpaka pale Makambako na kuzungumza vile. Mama, aise, naomba nisamehe bure kijana wangu, ni kupitiwa tu, haikuwa makusudi kabisa. Mama Fabiana alijibu vile na huku alikuwa anafungua pochi yake na kutoa pesa. Naomba basi usaidiane na huyo kijana wa bajaji kupakia hiyo mizigo kwenye hii bajaji tafadhali sana kijana wangu. Akiwa anaendelea tu kutafuta pesa ndogo ndogo ndani ya pochi yake, alimwomba pia konda huyo amsaidie kuingiza mizigo ndani ya bajaji ile, lakini kondakta alionekana kutofurahishwa kabisa na ombi la Mama Fabiana. Hii ni kutokana na kumtazama kwa muda akiwa kaikunja tu sura yake, na kisha alimfuata dereva bajaji na kusaidiana naye kupakia haraka mizigo ambayo hii ilikuwa ni mingi kidogo. Na mara baada ya kumaliza, dereva aliingia kwenye bajaji na ule kondakta alimfuata Mama Fabiana ambaye huyo alimkabidhi ile pesa yake. Mama, usinifanyie hivyo basi, yani mizigo yote unilipe kiasi hiki kiduchu tu cha pesa? Aliuliza vile konda mara baada ya kuona kapunjwa hivi. Sio hivyo kijana wangu, sina pesa nyingine zaidi ya hiyo tu, naomba nisaidie. Mama Fabiana alimjibu vile na kumsisitiza kwamba amsaidie kwa kiasi hicho. Sio hivyo mamangu, kama ulijua kabisa una kiasi kidogo basi ungeniambia mapema kule kule kabla hatujaondoka. Konda alimlalamikia vile Mama Fabiana. Naomba nisamehe tu mwanangu kwa hilo, lakini naomba unielewe mama yako, sina pesa nyingine. Mama Fabiana alimjibu vile kondakta huyo kwa upole zaidi kiasi kwamba hakuwa na jinsi. Konda wa watu aliondoka tu na kutuacha mle kwenye bajaji. Sawa mamangu, lakini hiyo sio poa kabisa, yani heshimu kazi za watu basi. Aliondoka konda akiwa anajilalamisha vile mwenyewe kiasi kwamba Mama Fabiana hakupendezwa kabisa na hali ile, ikabidi ashuke amfuate yule kondakta. Mama, achana na hizo, ni lugha za kawaida kabisa mbona kwa sisi ambao tunaishi nao. Kama uamini nenda kamalizane naye na kisha uone kama atakushushia dongo jingine tena. Dereva wa bajaji alivyoona Mama Fabiana anashuka kutoka kwenye bajaji, akaona mshauri kulingana na mazingira ambavyo anajua yeye pale stendi, tofauti na Mama Fabiana ambaye huyo ingewezekana alikuwa sio mwenyeji kabisa wa mazingira kama yale. Na ni kweli Mama Fabiana alimuelewa kijana huyo wa bajaji na hatimaye akarejea ndani ya bajaji na kuketi kama mwanzo. Uelekeo ni wapi mamangu? Dereva bajaji alimuuliza vile Mama Fabiana ambaye muda huo alikuwa ananifunika sweta lake huku yeye alikuwa anatumia kitenge kujifunika. Tunakwenda mtaa wa Bwawani, alimjibu vile, na huku alikuwa anajitengeneza vizuri kukiweka sawa kitenge katika mwili wake. Sawa mama, dereva bajaji alimjibu vile. Harriet, punguza mawazo, mimi naamini kila kitu kitakwenda sawa tu, bila shaka utajisikia watu tofauti kabisa, akaniambia vile Mama Fabiana. Nashukuru sana mamangu, Mungu akusimamie sana kwa kila hatua yako ambayo unaitafuta. Nilimjibu vile, na huko macho yangu yalikuwa nje ya bajaji kushangaa tu mji huu wa Makambako namna ambavyo ulikuwa umejengeka, na usipoambiwa kwamba ilikuwa ni halmashauri ya mji mdogo wa Makambako, unaweza kujikuta unahisi kabisa kwamba haya ni makao makuu ya mkoa, na kumbe makao makuu ya mkoa yako Njombe kule. Yatakuisha badala ya kufika nyumbani mwanangu, akanijibu vile tena Mama Fabiana, na muda ule alikuwa anampatia ishara dereva bajaji ya kukata kona ya kuingilia mtaa wa nyuma kutoka pale barabarani ambako tulikuwa tumetokea. Kwenye ile geti jeusi pale utasimama kijana wangu, akamweleza vile dereva wa bajaji. Sawa mama, alimjibu vile, na kama ndoto vile hatimaye tulifika nje ya lile geti ambalo lilikuwa limeipamba nyumba ya mama Fabiana, ambayo hii ilikuwa ya kisasa kabisa kwa namna tu ilivyokuwa inaonekana kwa nje. Nashukuru sana kijana wangu. Mama Fabiana alimshukuru sana kijana huyo wa bajaji akiwa anampatia pesa yake, na huku mimi nilikuwa namsaidia kuipokea mizigo iliyokuwa ikitoka kwenye bajaji ile. Mara baada ya kukamilisha kushusha mizigo, bajaji iliondoka na kisha mama Fabiana aligonga geti na huku alikuwa anachungulia ndani, na bila shaka ilikuwa ni kuona kama kulikuwa na mtu karibu. Harriet, hapa ndio nyumbani kwangu, na bila shaka utapafurahia sana pia na wewe, Mama Fabiana alizungumza vile. Ni pazuri sana, nilimjibu vile, na huko macho yangu yalikuwa huko na kule kuyazoea mazingira ya pale. Si unajua tena ukiwa ugenini tahadhari huwa inakuwa ni muhimu. Una mambo wewe, umepajuaje kama ni pazuri wakati bado hujaingia ndani? Akanijibu vile, na hapo hapo mlango ulifunguliwa na kisha kijana mmoja alitoka ndani ya nyumba ile. Wow, mama yangu mwenyewe huyo, karibu sana, pole sana kwa safari mama. Kijana huyu alifurahia sana mara baada ya kukutana na mama Fabiana pale nje. Nashukuru sana mwanangu, habari ya siku? Mama Fabiana alimjibu vile kijana huyo. Ni nzuri tu mama, alijibiwa vile kijana huyo ambaye macho yake yalikuwa kwangu tu. Bila shaka alikuwa ananifananisha kama kuna sehemu alishawahi kuniona hivi kabla, lakini mama Fabiana aliweza kuliona jambo hilo. Kennedy mwanangu, huyu hapa anaitwa Harriet, ni ndugu yako pia. Najua hujawahi kabisa kumuona kabla, lakini utamjua tu mara baada ya kueleweshwa baadaye. Mama Fabiana alimjulisha vile mwanae Kennedy ambaye huyu alikuwa anaikusanya mizigo karibu zaidi na mlango. Okay, sawa mama, basi nashukuru sana kumfahamu, Kennedy alimjibu vile mama yake, na huku macho yalikuwa kwangu tu. Harriet mwanangu, huyu hapa ni kaka yako anaitwa Kennedy. Ni nani hapa nyumbani kwangu basi utamjua baadaye, lakini kwa sasa hivi itoshe kusema kwamba ni kaka yako tu. Mama Fabiana alinitambulisha vile, na huku alikuwa anampatia ishara Kennedy kuanza kuingiza mizigo ndani. Alichukua mkoba wake na kisha kuniongoza ndani, huku Kennedy alikuwa anabebelea ile mizigo pale nje kuingiza ndani. Tulitembea mpaka kwenye mlango wa kuingia ndani. Mama alivua viatu vyake aina ya raba ambavyo alikuwa amevaa, alinikaribisha ndani na mimi ikabidi nivue visando vyangu vilivyokuwa vimekula vumbi la kutosha muda ule. Wakati ule Kennedy alikuwa bado tu anabebelea mizigo na kuingiza mlango wa pili, na bila shaka kule ndo kulikuwa na jikoni ama store. Mara baada ya kuingia ndani niliketi kwenye kochi na huku macho yangu yalikuwa kwenye utalii wa nyumba ile tu ambayo ilikuwa ni nyumba ya kuvutia mno kwa namna ambavyo ilikuwa imejengwa. Harriet mwanangu, karibu sana, hapa ndio kwangu, jisikie huko nyumbani kabisa, yani ondoa mashaka kabisa. Akiwa na glasi ya maji mkononi akanikaribisha vile mama Fabiana, na huko naye alikuwa anaketi kwenye kochi. Nashukuru sana mamangu, nimekaribia, nilimjibu vile, na huku macho yangu yalikuwa yanaendelea tu na utalii ambao safari hii ulitua kwenye skrini kubwa iliyokuwa pale sebuleni na ilikuwa imesetiwa ukutani na kuifanya kuvutia vilivyo. Sasa utatakiwa kupata maji ya kuoga na kisha tutapata chakula kabla mwili haujapata kupoa. Mama Fabiana alizungumza vile. Nashukuru sana mamangu, nitaoga baadaye kidogo, nilimjibu vile mama Fabiana, lakini kitu kilichonishangaza ilikuwa ni mara baada ya kumwambia vile, niliona akiwa anatoa tabasamu na huku macho yake yalikuwa usawa wa kichwa changu tu. Mwanangu, laiti kama ungejiona ulivyo kichwani, wala usingekataa kabisa kwenda kuoga muda huu, na kama uamini basi kifuata kioo kile pale alafu jitazame mwenyewe. Akanielekeza kule kwenye kioo kilipokuwa, na mimi sikuwa na hiana zaidi ya kukifuata kile kioo kilipo, na mara baada ya kukifikia sikuamini kabisa macho yangu mara baada ya kukutana na kituko tu kwenye kioo kile. Bila na maana kwamba nimesafiri safari nzima kutoka Iringa mpaka hapa Makambako nikiwa kwenye hali kama hii. Nikajikuta nikiwa nawaza vile kwa sauti kiasi kwamba mama Fabiana na akajikuta akiwa anaangua kicheko na kisha kunijibu, japo swali hilo halikuwa limemlenga yeye. Umesafiri hivyo hivyo mwanangu, na sikutaka kabisa kukishtua katika hilo, japo tayari nilianza kupata wasiwasi juu yako, alinijibu vile mama Fabiana. Kivipi tena mama? Nilimuuliza vile. Kaoge kwanza na kisha tule, baada ya hapo hadithi za hapa na pale ndo zitaendelea, akanijibu vile, na kisha aliingia chumbani kwake, na huko na mimi nilikuwa naingia kwenye chumba ambacho hiki nilikuwa nimeelekezwa huko. Nilioga na kisha mara baada ya kumaliza mama Fabiana alikuja na kunipatia nguo ya kubadilisha ambayo hii ilikuwa ni kitenge ambacho nilijifunga na kisha kutoka. Nifuate huko Harriet. Mama Fabiana alinitaka nimfuate kule ambako alikuwa anaelekea. Nilimfuata mpaka kwenye mlango mmoja kati ya milango ya vyumba vya nyumba ile, na kisha akaufungua na kunikaribisha ndani ya chumba hicho. Tuliingia ndani ya chumba kile na kilikuwa ni chumba kizuri sana.
Kilikuwa ni kitanda kikubwa chenye ukubwa wa kutosha, na kupembeni kulikuwa na kimeza kilichokuwa na kioo juu yake, na kwa pale mezani kulikuwa na mafuta ya aina tofauti tofauti. Kiufupi kulikuwa na kila aina ya kipodozi pale juu. Hakika chumba kile kilipendeza sana na kunivutia mtoto wa watu. Nikiwa nimeikodolea tu macho meza ile, ndipo mama aliponistua. Harriet, hiki ni chumba ambacho utakitumia kwa kipindi chote ambacho utaishi hapa, sawa? Akanieleza vile mama Fabiana, na huko alikuwa anafuata kabati la nguo ambalo hili lilikuwa pembeni yake. Sawa mama, nakushukuru sana, nilimjibu vile, na huko nilikuwa siamini kabisa kama nitakuwa nikiigesha mbavu zangu pale. Na humo kuna nguo za kutosha tu ambazo utachagua zinazokutosha na kuendelea kuzivaa. Alizidi kunikabidhi kila ambacho kilikuwa mle chumbani, na mimi nikawa najiuliza maswali, hivi vitu vilikuwa vya nani hadi vikose mtumiaji? Sawa mama, nakushukuru sana na sijui hata nikwambiaje, lakini Mungu atakulipa tu mama yangu, nilimjibu vile, na huko nilikuwa namfuata pale ambapo alikuwa amesimama akiwa akafungua kabati na kutoa nguo moja, gauni ambalo hili alikuwa ananikabidhi kusudi nilivae. Wala usijali kabisa katika hilo, kwanza vaa hili gauni, naona linaendana kabisa na mwili wako, na utaangalia mafuta yako kufaa utapaka na kisha utanikuta sebuleni. Alimaliza kunielekeza na kisha alitoka na kuondoka zake na kuniacha mle chumbani. Nikashusha pumzi ndefu nikiwa siamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinatokea kwangu, na tena ilikuwa ni kutoka kwa mtu ambaye nilikuwa nimekutana naye tu njiani, hanijui hata jina langu halisi ni nani, lakini kanikubali vile vile. Kitu hicho kikanifanya kuyakumbuka yote niliyofanywa nyumbani na baba yangu na mpaka kutimua mbio. Hapo machozi yalianza kunitoka mfululizo, lakini ghafla mlango uligongwa. Hapo nilifuta machozi haraka haraka kwa kutumia upande wa kitenge ambacho hiki nilikuwa nimekiweka kando kidogo na kubaki kama nilivyo. Si unajua tena mambo ya kujiachia mwenyewe chumbani, Mgongaji hakuacha kuendelea kugonga, na hapo ikanibidi nijifunge kitenge na kujifuta vizuri machozi ili nisistukiwe, na kisha nikauelekea mlango na kufungua. Macho yangu yalikutana na macho ya mama mara baada ya kufungua mlango ule. Hebu naomba niletee simu yangu, nimeisahau hapo dressing table hapo, hata sijui nilikuwa nawaza nini. Aliniagiza vile kumchukulia simu yake, hivyo sikuwa na la kusubiri. Nilirudi ndani na kisha kuifuata simu yake ambayo nilikuta pale ambapo alikuwa amenielekeza, na nilikuja nayo moja kwa moja na kumkabidhi mama Fabiana. Aliichukua na kisha kutaka kuondoka, lakini alisita kidogo na kisha kunigeukia. Harriet, hebu jitahidi basi ufanye haraka haraka, chakula kiko tayari, unasubiriwa wewe tu. Sawa mama, nakuja sasa hivi, nilimjibu vile na kurejea ndani na kurudisha tena mlango, na kisha nilifanya haraka haraka kubadilisha nguo na kisha kupaka mafuta ya lotion aina ya Angel Smoothie ambayo haya yalikuwa pale dressing table, ambapo mara baada ya kumaliza kupaka nilijikagua kwenye kioo na kisha nilichana nywele zangu vizuri, nikatoka nje ili kuungana na wenyeji wangu kwa ajili ya chakula cha mchana. Wow, my sweetie, umependeza sana, yani kama vile ulipimwa wewe. Mama Fabiana alinisifia vile nilipokuwa nimefika pale sebuleni kwamba kwa lile gauni ambalo nilikuwa nimelivaa nilikuwa nimependeza maradufu. Nashukuru sana mama, nilimshukuru vile mama Fabiana. Chakula kilikuwa tayari mezani, ambapo alikuja msichana mmoja ambaye huyu sikuwa nimemwona hapo kabla, na kisha aliweka sawa meza na kisha tulikaribishwa. Karibuni chakula, alitukaribisha vile msichana huyu ambaye alionekana mwenye tabasamu muda wote, kitu ambacho nilikuwa namuonea wivu kwa sababu kwa upande wangu mimi mambo yalikuwa ni tofauti kabisa. Hiyo yote ni kutokana na dunia kuwa kinyume na mimi kwa yale ambayo yalikuwa amenitokea. Harriet, na sasa ule chakula. Mama Fabiana alinistua vile kutoka kwenye dimbwi zito la mawazo ambayo haya yalikuwa amenichota ghafla muda ule. Nashukuru sana mama, nilimjibu vile mama na kuanza kunawa tayari kwa kuanza kula. Na wewe Noela, kaa kwanza hapa nikutambulishe kwa mgeni. Mama Fabiana alimuita vile msichana huyu ambaye jina lake niligundua kwamba alikuwa anaitwa Noela. Hiyo yote ni kutokana na vile ambavyo alikuwa ameitwa, na akarudi na kukaa kwenye kiti. Abe mama, aliitika vile Noela. Harriet, huyu ni binti yangu anaitwa Noela Kibiki. Sio binti yangu wa kumzaa, hapana, ni mfanyakazi wangu tu humo ndani, huku akisaidiana na Kennedy Liganga ambaye yeye kazi zake za ndani humo ndani ni kule nje kabisa kwenye maua pamoja na geti. Na wewe Noela, huyu hapa ni mwanangu pia anaitwa Harriet. Atakuwa na sisi hapa kwa siku kadhaa kabla hajaondoka. Alimaliza vile kutambulisha, japo maneno yake ya mwisho yalinitonesha kidonda changu kwa sababu mimi sikuwa tayari kuondoka pale kwa muda ule. Hiyo yote ni kutokana na mazingira niliyokuwa nimekutana nayo pale kwake. Sasa yeye atasemaje kwamba siku chache na kisha nitaondoka? Nilipata mshtuko kidogo mara baada ya kusikia maneno hayo. Nashukuru sana kukufahamu Harriet. Karibu sana ndugu yangu Makambako.
Noela akanikaribisha vile na huku tabasamu lake lilikuwa linaendelea tu kuchanua usoni mwake. Nashukuru sana Noela, nimefika, nilimjibu vile na huku nilikuwa nainuka kupakua chakula. Kwa hivyo hakikisha kwamba mnashirikiana kwa kila kitu kama ndugu pasipokuwa na malumbano, sawa mwanangu? Mama Fabiana alimaliza na kisha kumruhusu Noela kuondoka kuendelea na shughuli nyingine kule jikoni, na sisi tulianza kula chakula pale mezani. Lakini wakati nikianza kula chakula, taswira ya mama ikanijia mbele yangu ikiwa na huzuni sana, na kweli kwa nilitaka nirudi nyumbani muda ule. Hali hiyo ikanishtua kidogo. Kwa haraka sana nikaondosha macho yangu pale ukutani na kuelekeza macho yangu kwenye chakula, lakini hali ile pia ikashuhudiwa na mama Fabiana, japo mimi sikumuona kama alikuwa ameniona. Heri, tunawaza kitu gani? Mbona kama umeshikwa na hofu hivi? Mama Fabiana kaniuliza vile mara baada ya kushuhudia hali ile. Hakuna kitu chochote kile mama. Hakuna kitu mama, niko sawa kabisa. Hapana Harriet, mimi najua una jambo, tena sio dogo, ni kubwa tu, japo unanificha. Hebu kula na kisha unieleze kila kitu, sawa? Hauwezi kujua, labda naweza kukusaidia. Sikuweza kumjibu chochote kile zaidi ya kumtazama tu na kisha kutingisha kichwa kuonekana kwamba nilikuwa nimemuelewa kile ambacho alikuwa amezungumza. Kwa hivyo tuliendelea kula chakula na huko kila mmoja alikuwa ameinamia tu chakula chake bila kuruhusu maongezi kupenya katikati yetu. Alianza mama kushiba na mimi mara baada ya muda nikafuatia pia. Ongeza tu chakula Harriet. Akanitaka kuongeza chakula mama Fabiana. Nashukuru sana mama, nimeshiba, nilimjibu vile na huko nilikuwa nainuka kutoa vyombo ili kuvipeleka jikoni, lakini mama Fabiana akanitaka kuviacha pale pale mezani, na kisha alimuita Noela ambaye huyo alikuja kuvitoa na kisha kusafisha meza na kutandika kama ambavyo ilivyokuwa. Harriet, wewe ni mgeni sawa? Hizi kazi utakutana nazo kuanzia kesho huko, akaniambia vile, na huko macho yake alikuwa kwenye simu ambayo hii alikuwa ameishikilia tu mkononi muda ule. Sawa mama, nashukuru sana, nilimjibu vile. Vizuri. Sasa nafikiria unakumbuka vizuri kitu gani ambacho nimekuambia muda mfupi uliopita, eh? Ni kitu gani kilichopelekea wewe kuondoka nyumbani? Akanitaka nimsimulie kile ambacho kilinikuta. Sikuwa na jinsi, ikabidi tu nianze kumsimulia, japo nilikuwa na hofu kwamba naweza kunifukuza kwake, lakini nitafanyaje na sikuwa na jinsi, ikabidi nianze kumweleza tu. Mama, kama ambavyo nilikudokeza hapo awali kwamba nilikudanganya, na haukuwa uongo, ni kweli kabisa mama kwamba nilikudanganya. Mimi jina langu sio Harriet, bali naitwa Christina Tobias Masenga. Ni mwenyeji wa Ilula Iringa kule nikiwa nimezaliwa mwaka 1990 katika hospitali ya mkoa wa Iringa, na kisha nikaanza darasa la kwanza mwaka 1995 na hatimaye nikahitimu darasa la saba mwaka 2001 pale pale Ilula kwenye moja kati ya shule za msingi. Na kwa kuwa Mungu alinijalia uwezo wa darasani, sikustuka pale ambapo nilipoletewa taarifa kwamba nilikuwa nimechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika sekondari moja ambayo jina lake nitakutajia baadaye, lakini haiko mbali kabisa na pale Ilula pale. Wazazi wangu walifurahia sana kwa kitendo cha mimi mtoto wao kuwa miongoni mwa wanafunzi waliochaguliwa mwaka huo, na hatimaye nilifanywa sherehe fupi pale nyumbani ambayo kwangu niliona kama ilikuwa imeniletea nuksi ambayo ndio naendelea kutembea nayo mpaka sasa hivi hapa. Simulizi yangu ilionekana kumvutia sana mama Fabiana ambaye huyo alitoka pale ambapo alikuwa ameketi na kukaa karibu yangu ili aweze kunisikiliza vizuri. Jamani, pole sana Christina wangu, akanipatia pole na huku alikuwa ananifuta machozi ambayo haya yalianza kutoka bila kuomba ruhusa yangu machoni. Nashukuru sana mama yangu, japo naona kama bado kuna zigo zito limenielemea kichwani. Nilimjibu vile na huku nilikuwa nakaa sawa. Umesema kwamba babako jina lake ni Mzee Tobias Masenga na mama yake jina lake anaitwa nani? Na ni kwa nini unasema kwamba sherehe uliyofanywa ilikuletea nuksi? Akaniuliza maswali hayo mawili mfululizo. Mama yangu anaitwa Lydia Simon Ludenye ambaye naye ni mzaliwa wa pale pale Iringa. Na kuhusu siku ile niliyofanywa ile sherehe kuiona kama iliniletea nuksi, ilikuwa ni mara baada ya kwenda kuanza masomo yangu ya kidato cha kwanza. Nilianza nikiwa nimewapa ahadi tele wazazi wangu ya kufanya vizuri katika hatua hiyo na hatimaye nitasonga mbele hatua inayofuata, lakini kumbe nilikuwa najidanganya mwenyewe kwa sababu wakati nilikuwa napanga hayo, na kumbe shetani naye alikuwa pembeni yangu akiwa anacheka mwenyewe kwa kuisemea kesho ambayo nisiwa naijua. Kwa sababu mara baada ya kuwa pale nilianza masomo yangu vizuri kabisa kwa kasi ya ajabu kutokana na kufanya vizuri kwenye mitihani, na kwa jina langu lilikuwa midomoni mwa kila mwanafunzi. Kama unavyojua mamangu, ngoma ikilia sana baadaye huwa inapasuka. Ndivyo ilivyonitokea na mimi pia, kwa sababu kabla Nilikuwa ni kipenzi cha kila mwanafunzi pale shuleni pamoja na walimu. Lakini pia huwezi kuamini jambo la dakika moja tu likabadilisha mfumo mzima wa maisha yangu yote. Nilitulia kidogo nikiwa na mimi na maji kwenye glasi na kunywa, maana japo kulikuwa na baridi muda ule, lakini kwangu jasho lilikuwa linanitoka. Ni jambo gani hilo tena Christina? Akaniuliza vile mama Fabiana. Nikiwa kinara kitaaluma darasani kwangu kwa upande wa wasichana, nilikutana na kinara mwenzangu ambaye huyo alikuwa anaitwa Mesha Kiwitonga, ambaye mbali na kuwa msaada mkubwa sana kwangu kwenye upande wa taaluma, lakini ndiye aliyenishawishi kufanya naye mapenzi japo nilikuwa bado mdogo kabisa. Nilijaribu sana kukataa kwa vile nilivyoweza, lakini alizidisha ushawishi zaidi kwenye hilo. Alitumia kila aina ya mbinu na ahadi tele, na hatimaye siku moja tukiwa tunajisomea kwenye moja kati ya ofisi za serikali ya wanafunzi, ndivyo aliponilazimisha kufanya tendo la mapenzi ambalo lilibadilisha kila kitu katika maisha yangu. Na mpaka hivi sasa ambavyo nazungumza na wewe, ninaishi kama degedege tu porini, mara hapa mara kule. Christina, mbona kiumri bado ni mdogo sana, japo Mungu amekujalia mwili. Ilikuwaje ukaruhusu jambo hilo liweze kukutokea? Na kitu gani kilitokea sasa? Mama Fabiana aliendelea tu na maswali yake ambayo haya yalikuwa ni kama msumari wa moto kwangu. Kutakuwa na kitu gani mamangu zaidi ya kupata mimba tu iliyopelekea kufukuzwa shule? Na inawezekana kabisa kwamba nimefanya kosa, ndio nakubali. Lakini kinachoniumiza zaidi mamangu ni kitendo cha mkuu wa shule pamoja na babangu kutonipatia nafasi ya kunisikiliza. Hilo ndio linaniuma zaidi, kwa sababu mara baada ya kufukuzwa shule na kufika nyumbani, baba alitaka kuchukua jukumu la kuniadhibu kwa kumtia aibu. Japo mamangu alitaka wanipatia nafasi ya kunisikiliza, lakini mwisho wa siku hata yeye pia alikutana na kichapo. Ndipo nilipoamua kutimua mbio usiku ule ule ili kujinusuru na kichapo ambacho nilikuwa nahisi kabisa kingepelekea kifo changu. Nilitulia kidogo kusimulia na huko nilikuwa nafuta machozi. Noela, Noela, Mama Fabiana alimuita vile Noela. Abe mama, aliitika vile kutoka jikoni. Hebu tuchemshie maziwa mara moja, maana sio kwa baridi hili eh? Alimwagiza vile Noela. Sawa mama, Noela alimjibu vile na kisha kurudi tena jikoni. Simulizi yako inahuzunisha sana Christina, na kwa umri wako sikutegemea kabisa kukutana na simulizi yenye kusisimua kama hii. Ehe, na huyo Mesha kisasa yuko wapi? Akaniuliza pale swali ambalo likanifanya nikumbuke siku ile nikiwa natoka pale na mzigo wangu kuelekea stendi. Yeye alikuwa ndani ya gari la kakake tu na kuondoka zao. Niliumia sana kusema ukweli, yani basi tu. Na yeye pia alifukuzwa shule kama mimi tu, japo mwenzangu alionekana kwamba mambo kwao yalikuwa safi kabisa, kwa sababu alifuatwa na kaka zake ambao waliondoka naye bila hata kunipatia nafasi ya kuzungumza naye hata kidogo, na walituacha tu tukiwa tumewatolea macho tu. Kwa hivyo sifahamu kabisa hata aliko kwa sasa hivi. Nilimjibu vile. Hakukwambia kabisa kwao ni wapi? Akaniuliza vile. Hapana, hajawahi kabisa kuniambia mamangu. Nilianza kulia tena, kitendo kilichomfanya mama Fabiana kuanza kunituliza, kwa sababu inawezekana hadithi ile ilikuwa inamsikitisha mno. Mama, naomba niache nilie tu. Naomba niache nilie, maana nimewakosea sana wazazi wangu kwa hilo. Nakiri ndio, lakini na wao pia hawakutimiza majukumu yao kwa kunipatia elimu ya hili ambalo sikulifahamu vizuri. Nikajikuta swala hilo lilikuwa linanitoka tu kichwani mwangu, japo lilikuwa linaonekana kumshtua sana mama Fabiana, ambaye huyo akaniangalia kwa muda akiwa anatikisa kichwa tu kunisikitikia, na kisha aliinuka kuelekea kwenye chumba ambacho hiki aliniambia kwamba nitakuwa nakitumia kwa kipindi chote ambacho nitakuwa nakaa pale kwake. Mara baada ya dakika kadhaa akarejea tena akiwa na sweta ambalo hili akanikabidhi nivae, maana baridi lilikuwa ni kali kweli kweli. Nililipokea na kisha kulivaa, na kisha alisogea karibu yangu na kuketi. Kwa kumtazama tu alikuwa anaonekana kuwa na maswali mengi sana juu yangu. Christina, unawapenda sana wazazi wako? Akaniuliza pale swali ambalo sikuwa nimelitarajia kabisa muda ule. Ilinichukua muda kidogo kulijibu swali hilo, maana sikujua kabisa alikuwa amelenga kitu gani kuniuliza. Ndio, nawapenda, nilimjibu vile. Vizuri sana mwanangu. Unajua nini? Siku zote mzazi akosei, hata iwaje. Kwa hivyo nikiachekecha yeyote ambaye amekutokea haya, napata jibu kwamba hasira ziliwatawala, hasa hasa huyo baba yako. Yote ni kwa sababu alikuwa amewekeza malengo mengi sana kwako wewe. Akanieleza vile mama Fabiana. Kivipi sasa aliwekeza malengo yake kwangu? Nilimuuliza vile mara baada ya kuona kwamba nilikuwa sijaelewa kabisa kile ambacho alikuwa anamaanisha. Ni hivi, alipanga kusomesha ili kusudi baadaye wewe ndo uje wasaidie wao watakapokuwa hawana nguvu yoyote ya kujitafutia mkate. Kwa hivyo kutokana na kilichotokea kilimpandisha hasira baba yako, alifafanua vile mama Fabiana.
Mama, naomba nikuombe kitu. Nilimwambia vile mara baada ya kuona kwamba maelezo yake ni kama vile anataka kunirudisha nyumbani, kitu ambacho sikuwa tayari kabisa kuona kinatokea. Ruksa, akanijibu vile kwa mkato mama Fabiana. Naomba niishi hapa kwako kwa kipindi hiki chote mpaka pale ambapo nitaridhia kurudi nyumbani kwetu mwenyewe. Nilimweleza vile mama Fabiana, wala usijali kabisa katika hilo mwanangu, lakini kuna jambo moja tu ambalo ni la muhimu sana na kwa usalama wako wewe pamoja na mimi, na pia hata kwa kiumbe ambacho kipo katika tumbo lako. Akanishtua kidogo mara baada ya kuzungumza vile. Nilipi hilo mama? Nikamuuliza vile. Kuwajulisha tu wazazi wako wajue kwamba haujapotea na uko hapa kwangu. Kabla hajaendelea nikamkatisha mama Fabiana. Hapana mama, sio kwa sasa hivi. Wataambiwa tu muda ukifika, lakini sio kwa sasa hivi. Nilimwambia vile. Sawa mwanangu, lakini kumbuka kwamba huko wako wanakutafuta kila kona, na mara baada ya kukukosa watakwenda kutoa taarifa polisi, ambako wataanza kukusaka kila kona, na mwisho wa siku watakuja kukukuta hapa kwangu mimi. Unafikiri ni kitu gani ambacho kitatokea kwangu? Maelezo ya mama Fabiana yaliingia vilivyo kabisa na kujikuta kwamba inawezekana kweli nikamsababisha matatizo mama wa watu kwa swala ambalo hili linaweza kutatuliwa vizuri tu. Kwa hivyo ikabidi nikubaliana naye. Nimekuelewa mama, kwa hivyo unataka nirudi nyumbani? Nilimuuliza vile. Hapana, sijamaanisha hivyo Christina. Kinachotakiwa kufanyika hapa ni wewe kunitajia namba ya simu ya baba yako ama mama yako kusudi niipige, na kisha wewe ndio uzungumze nao ili kusudi kuwatoa hofu kwamba uko sehemu salama kabisa na unaendelea kuishi. Hilo nilikubaliana naye, nikamtajia namba ya simu ya mama yangu, na mara baada ya kuipiga ilipatikana, na sekunde 0 tu simu ile ilipokelewa. Nani anazungumza? Mamangu aliniuliza pale mara baada ya kuipokea simu ile. Nilivuta pumzi kwanza kabla ya kuzungumza chochote, na huku mama Fabiana alinipatia ishara ya kuzungumza na kisha na mimi nikazungumza. Mama, ni mimi mwanao, nilimjibu vile. We mtoto uko wapi we, lakini mbona unatuweka roho juu juu kiasi hicho wazazi wako huko nyumbani? Akaniuliza vile mama mara baada ya kujitambulisha. Niko mbali sana mama yangu, sehemu ambayo hamwezi kabisa kuniona. Kikubwa muelewe tu kwamba mwanenu ni mzima wa afya na sina tatizo lolote lile na naishi vizuri tu. Nilizungumza vile kisha nilikata simu ile na kumrejeshia simu yake mama Fabiana. Umefanya kitu gani sasa Christina? Ulitakiwa kumaliza uko wapi? Kujua kwamba hapo ndio utakuwa umemchanganya zaidi sasa. Mama Fabiana alinifokea vile kwa kile ambacho nilikuwa nimekifanya, japo kwa upande wangu nilikuwa nimehisi kwamba nilikuwa sahihi kabisa, lakini akiwa anaendelea tu kuniambia yale ambayo nilikuwa nimekosea, mara simu yake ilianza kuita. Aliichukua na kisha kuiangalia na kisha akaniangalia tena na mimi na kuipokea simu ile. Habari yako? Mimi ni msamaria mwema tu ambaye nilimwokota mwanao kwenye mazingira ambayo hayakuwa mazuri kabisa, maana huku angeweza hata kubakwa ama kuuawa kabisa, lakini Mungu amesaidia, yuko salama kabisa. Lakini ninachokuombeni tulieni, kusudi mimi niendelee tu kumbembeleza kidogo kidogo, maana hataki kabisa kurudi nyumbani. Mara baada ya kuzungumza vile, alikata simu na kuiweka pembeni. Simuona sasa Christina, haya mambo sio rahisi kabisa kama ambavyo unavyofikiria, lakini usijali, nitalikabili hilo. Kunywa maziwa sasa kabla hayajapoa. Alipomaliza kunieleza hayo, aliinuka na kuelekea chumbani kwake, na mara baada ya muda akarejea tena akiwa na albamu na picha mkononi na kuketi. Hebu sogea hapa nikuonyeshe sasa kitu mwanangu. Nilisogea na kutaka kujua alikuwa anahitaji kunionyesha kitu gani kutoka kwenye hiyo albamu yake ya picha. Unaziona hizi picha hapa eh? Akaniuliza vile. Ndio mama, naziona, nilimjibu vile. Huyu aliyekaa hapa juu ya mabomba ni marehemu mume wangu aliyefariki miaka 4 iliyopita kwa ajali ya gari. Alikuwa anatoka kwenye majukumu yake ya kikazi mkoani Njombe huko. Alikuwa ni fundi mkuu wa mamlaka ya maji hapa Makambako. Walipata ajali wakiwa wanarudi kutoka Njombe maeneo ya Mtwango. Gari lao liliacha njia na kisha kupinduka. Sababu kubwa ya ajali hiyo ilikuwa ni ukungu ambao ulitanda sana siku hiyo na kumfanya dereva ambaye alikuwa kalewa kiasi kutokuiona vizuri barabara. Namkumbuka sana mume wangu kipenzi mzee Jordan Hangai. Alianza kulia mama Fabiana mara baada ya kueleza hayo, kitu ambacho kilinifanya nigeuke kwa mbembelezaji wake, japo dakika kadhaa nyuma yeye ndiye alikuwa ananibembeleza mimi. Pole sana mamangu kwa hili ambalo sijawahi kabisa kulifahamu. Nilimnyamazisha akatulia, akajifuta machozi kwa upande wa kanga yake na kisha aliendelea tu kufunua ile albamu yake, na mara baada ya kufika kwenye picha fulani hivi alitulia kidogo. Huyu hapa ni mwanangu anaitwa Fabiana, ndio mtoto wangu wa pekee, ndio jicho langu la pekee kabisa, na ndio taswira yangu mimi. Nampenda sana, sijui hata ni kwa sababu gani kafanana sana na marehemu baba yake. Yani sijui yani. Alimwelezea vile mtoto wake ambaye huyu alikuwa anaitwa Fabiana.
Yuko wapi sasa huyu Fabiana, mbona hapa nyumbani hatujamkuta? Nilimuuliza vile juu ya huyo mtoto wake. Anasoma kwa sasa hivi, yuko chuo kikuu cha ardhi mkoani Dodoma mwaka wa pili. Kwa majaliwa yake Mola mwakani atavaa joho na ndiye mwenye kile chumba ambacho umefikia wewe. Akanieleza vile. Mungu amsaidie afikie ndoto zake. Sio kama sisi wakina kulala wapi ambao tunaishia kufukuzwa majumbani mwetu kwa ujinga wetu wenyewe. Nilianza kutokwa na machozi kutokana na kile ambacho nilikuwa nimekizungumza mwenyewe kunifikirisha mbali sana. Wala usijali kabisa mwanangu, kwa sababu hata wewe bado una nafasi ya kuzifikia ndoto zako mara baada ya kujifungua pia. Akanituliza vile mama Fabiana. Najua haiwezekani kabisa. Hapo na niliwaza tu. Nilianza kulia tena mara baada ya kuzungumza hivyo. Christina, naomba nisikilize vizuri. Wewe bado ni mdogo sana, miaka chini ya 15. Bado sana, yaani unaweza kujifungua na kisha ukamwacha mwanao na kwenda kuendelea tu na masomo ya sekondari vizuri tu katika shule za kulipia ama kwenye taasisi na hatimaye kuziishi ndoto zako vizuri tu. Alipomaliza kuzungumza vile nilimgeukia na kisha kumwangalia vizuri. Umeona sasa mama, shule za kulipia unafikiri ni nani ambaye ataweza kufanya huo upuuzi? Hasa ukizingatia nimeshawakatisha tamaa. Najua hilo haliwezekani kabisa hata kidogo. Nilizungumza vile na kisha akanisogeza miguuni pake. Kikubwa ukiwa na nia ya kutaka kusoma, hata mimi naweza kukulipia ada kusudi uzifikie ndoto zako. Maneno yake yakaniinua kutoka pale kwenye miguu yake na kukaa vizuri. Kweli kabisa unaweza kufanya hivyo kwangu mama? Nilimuuliza pale vizuri. Kwa nini nisiweze? Kuna kitu gani ambacho kitanishinda hapo? Kikubwa ni wewe uwe tayari tu, akaniambia vile. Mimi niko tayari kabisa mamangu, nilimhakikishia vile katika hilo mama Fabiana. Vizuri sana. Sasa mimi ngoja nitoke kidogo na kuja, sio muda mrefu. Ukichoka utakwenda tu kulala, akaniambia vile akiwa anainuka, na kisha alitoka nje na kurudisha mlango. Mara baada ya kutoka tu Noela alikuja pale sebuleni ambapo nilikuwa, akanikuta nikiwa naendelea tu kuangalia zile picha mbalimbali ambazo hizi zilikuwa kwenye albamu ile ambayo alikuwa ameniachia mama Fabiana. Kumbe sio ndugu yako? Noela akaniuliza vile. Kwa nini unauliza hivyo? Na mimi nikamrudisha swali vile vile. Nimeyasikia maongezi yenu yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akanijibu vile Noela. Hi! Dada Noela, kwa hivyo mwili wako ulikuwa jikoni, masikio yako yalikuwa hapa sebuleni? Kama tena kusikiliza yasiyokuhusu, nilimzodoa vile. Tuachane nayo mdogo wangu, ila una bahati sana ya kuzungumza vizuri na Bi Matrida, akaniambia vile. Kivipi? Nilimuuliza vile. Bi Matrida ni mkali sana, yani hasa kwa mtu yoyote ambaye anakwenda naye kinyume, lakini ukiendana naye utafaidi sana, akanijibu vile Noela, ambaye naye alisogea karibu na kuziangalia zile picha. Tukiwa tunaendelea tu kuangalia zile picha pale sebuleni, mara mlango uligongwa. Nani tena huyo? Noela kauliza pale, na ukalikuwa anainuka kufuata mlango, na mara baada ya kufungua kumbe alikuwa ni Kennedy. Kulikuwa ni tena na wewe? Akamuuliza pale swali akiwa pale pale mlangoni kaushikilia mlango tu. Noela, unakuaje hivyo? Ina maana mimi siruhusiwi kabisa kuingia ndani? Kennedy akamuuliza vile dada Noela. Sio hivyo, lakini nashangaa tu, maana sio kawaida yako kabisa kuacha geti mida kama hii, alimjibu vile Kennedy. Hebu achana na mawazo yako bwana potofu. Nimeambiwa na mama nije kuchukua maziwa. Ilibidi sasa amwambie kile ambacho kilikuwa kimemleta pale. Nilijua umejia yale mambo yako ya kijinga yale. Noela alimwacha na maneno ambayo alinistua kidogo, na kisha alimwacha na kuelekea jikoni kumchukulia maziwa. Karibu sana mgeni wetu, jisikie huko nyumbani. Kennedy alinikaribisha vile mara baada ya kuingia pale sebuleni. Nashukuru sana, nimekaribia tayari, nilimjibu vile. Wakati ule ule dada Noela alifika na kisha kumkabidhi glasi ya maziwa, kisha Kennedy alipokea na kuondoka zake na kutuacha. Unajua nini? Kennedy huwa anakuwa na utani sana huyu, na ndio maana mama huwa hataki kabisa yeye kuacha geti na kuja kucheza ndani huko. Dada Noela alizungumza vile mara baada ya kuona nilikuwa nimeng'amua kitu baina yao. Dada Noela, una mambo wewe, hasa mtu mzima kama yule anachezaje ndani jamani? Nilimuuliza pale swali ambalo likamfanya ajing'ate-ng'ate kabla ya kunijibu. Hebu tuachane na hayo mambo ya Kennedy, tuendelee kuangalia picha bwana, akanijibu vile, na kisha tuliendelea tu kuangalia zile picha, na mara baada ya kuwa na macho yameanza kukosa nguvu, nilimuaga na kisha kwenda zangu kulala na kumwacha pale pale sebuleni. Maisha ndani ya mji wa Makambako, wenye wakiuita mji wa Japipo, yalisonga siku hadi siku, wiki hata miezi pia ilikatika, na huko nikiwa mikononi mwa mama yangu mlezi, Mama Fabiana, aliyebeba mazuri yangu pamoja na mabaya yangu pia, bila kuchukua maamuzi magumu juu yangu zaidi ya kunishauri tu.
Kiukweli maisha niliyafurahia sana, mpaka kuna muda pia nilikuwa najisahau kabisa kujikuta niko namuingiza Mama Fabiana kwenye kundi la ndugu zangu. Hiyo yote ni kutokana na vile ambavyo tulikuwa tunaishi vizuri. Kizuri zaidi, hata mara baada ya mtoto wake Fabiana kurejea likizo, pia akanipokea kama ndugu yake kabisa, na wala hakuchukia kabisa kwa mimi kutumia kitanda na vitu vyake. Zaidi aliendelea kunitia moyo tu. Siku moja nikiwa njiani natoka sokoni na Noela, tulipishana na bajaji moja ambayo hii ilikuwa na rangi ya bluu ambayo ilikuwa na kasi kuelekea kule ambako tulikuwa tunaenda sisi. Lakini kilichonistua ni mtu mmoja ambaye huyu alituchungulia kwa kutoa kichwa nje. Nilimfananisha na mama japo haikuwa kwa 100%, lakini mpaka mapigo ya moyo wangu yalikuwa yananidunda mara baada ya kumuona mtu huyu. Mbona yule mama alituchungulia vile akianguka sasa? Noela akauliza vile mara baada ya kumshuhudia mtu yule ambaye alikuwa ametuchungulia. Atakuwa na yake tu, si unajua tena hapa mjini eh? Nilimjibu vile japo mimi mwenyewe nilikuwa nimepatwa na mshtuko juu yake. Kwa hivyo tulijivuta mpaka nyumbani, lakini kitu cha ajabu ni kwamba ile bajaji pia ndio ilikuwa naacha mazingira pale nyumbani. Kwa hivyo tulimfuata Kennedy na kumuuliza ugeni ule uliowasili pale. Kaka Kennedy, vipi hiyo bajaji ambayo tumepishana nayo hapo nje imemleta nani? Nilimuuliza vile Kennedy. Hapana, simfahamu, lakini anaonekana kwamba anafahamiana vizuri tu na mama. Akanijibu vile. Acha maswali, tuanzie tu ndani bwana. Mama Fabiana hutembelewa na wageni wengi sana hapa nyumbani. Noela akanijibu vile na huku alikuwa ananishika mkono. Basi tuliachana na mlinzi wetu Kennedy pale getini na kuingia ndani. Na mara baada ya kufika tu kwenye lango la kuingilia sebuleni, sikuamini kabisa macho yangu mara baada ya kukutana uso kwa uso na mama yangu mzazi. Haki ya Mungu sikuamini kabisa. Nikajikuta nikiwa naishiwa nguvu za mwili pale pale. Sikujua kabisa ni mchezo gani ambao walikuwa wameucheza Bi Matrida, na katika hili sikuona kabisa sababu ya kusalia pale. Nilishika njia ya kuelekea chumbani muda ule ule. Christina, we Christina, ni kwamba hujatuona hapa sebuleni ama? Bi Matrida aliniita vile, lakini sikutaka kabisa kumsikiliza. Niliongeza mwendo tu kutokomea katika eneo hilo. Niliingia chumbani na kisha kufunga mlango kwa komeo kabisa, kwa sababu nilikuwa najua mwisho wa furaha yangu umewadia, na mimi sikuwa tayari kabisa kuipoteza furaha yangu. Tina, Tina mwanangu, hebu fungua mlango kwanza. Najua umeshukia sana kwa kile ambacho umekiona, lakini hebu fungua mlango nikueleze kila kitu kumhusu mamako mpaka akawa hapa. Mama Fabiana ama Bi Matrida aliendelea tu kunisisitiza jambo hilo ambalo mimi kama Christina sikuwa tayari kabisa kulisikiliza hata kidogo. Kwa hivyo nikajifunika blanketi, wenyewe wanasemaga kwamba gubi gubi. Mara baada ya kuita kwa muda mrefu bila mafanikio yoyote, aliondoka na kisha kurudi sebuleni, na mimi nilipoona mlango umeachwa kugonga, nikaamka na kisha kuketi kitako kufikiria mama kafuata kitu gani hapa, ama ndio alikuwa amekuja kunifuata mimi, anataka nirudi nyumbani ama? Nilikuwa najiuliza maswali mengi sana ambayo haya hayakuwa na majibu. Nikarudi pale kitandani mpaka kwenye kioo cha dressing table na kisha kujitazama kwa muda na kisha nikajiapia, kwa sasa hivi siwezi kabisa kurudi nyumbani hata kwa katapila. Na kama Bi Matrida atakuwa amenichoka basi niko tayari kwenda kulala mtaani kwa wale watoto wanaoitwa walala singe. Na mara baada ya kufikia maamuzi hayo niliinuka na kisha kuelekea mlangoni. Nilifunga mlango na kutoka mpaka sebuleni ambako hapa nilimkuta mamangu mzazi akiwa kajiachia akiwa anaangalia TV tu. Mwanangu, mbona umenuna hivyo? Ama hujafurahishwa kabisa na mimi kuja hapa? Mama kaniuliza pale mara baada ya kuniona nikiwa nimefika na kukaa bila hata kuzungumza chochote kile. Wala sijachukia. Lakini kuna uwezekano nikawa nimechukia ama kufurahia yale ambayo yamekuleta hapa. Nilimjibu vile mama. Bila shaka utayafurahia tu mwanangu, sina uhakika kama utayachukia mwanangu. Mama Fabiana ama Bi Matrida alijibu vile, na huku alikuwa anakuja taratibu kutokea jikoni na glasi mbili za juisi. Ni kweli kabisa Bi Matrida, mwambie tu inawezekana kwamba najua kuwa niko hapa labda kumfuata yeye, na kumbe kilichonileta hapa mimi ni kitu kingine kabisa. Mama alidakia vile na huku alikuwa anapokea glasi ya juisi kutoka kwa Bi Matrida. Christina, nakuomba sana usimchukie mama yako, na kama kuna mtu aliyekuwa anatakiwa kuchukiwa basi ni mimi na sio mwingine mwanangu. Mimi ndiye niliyemwambia mama aje mara baada ya kuwa ni miezi anakimbia na siku zako zimesogea. Nikaona niombe usaidizi kutoka kwa mama yako, na sio hivyo tu, bali kwenye kila hatua yako ya malezi ya mimba nilikuwa namjulisha. Kwa hivyo usifikirie kwamba amekuja akiwa hajui kabisa hali yako. Anajua vizuri kabisa kiujumla ilikuwaje na ikoje, anafahamu kila kitu mwanangu. Maelezo marefu ya mama Fabiana yakanifanya niwe mpole, kwa sababu sikujua lolote kwenye hilo, na mimi akili yangu yote nilikuwa nahisi kwamba mama alikuwa amekuja kunifuata mimi.
Kwanza kabisa naomba nikuhakikishie mama yangu mlezi kwamba wewe siwezi kukuhukumu hata siku moja. Nakumbuka ulikonitoa mpaka ulikonifikisha, kwa hivyo nitakuwa ni mtovu wa nidhamu iwapo nitafanya hivyo. Lakini pili, naomba nimkaribishe mama yangu hapa nyumbani. Nipo tayari kupokea huduma yake yoyote ile isipokuwa huduma moja tu ya kunikutanisha na baba yangu kwa namna yoyote ile. Nilipomaliza kuzungumza vile tu, mama kanifuata na kunikumbatia kwa furaha kubwa kweli kweli. Mwanangu, mimi siko tayari kabisa kuipoteza furaha yako iliyodumu kwa miezi kadhaa hata kidogo, bali niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unajifungua salama kabisa. Akanieleza vile mama yangu, na huku alikuwa ananikumbatia. Hakika ilikuwa ni furaha pale sebuleni kwa wakati ule. Kila mmoja alikuwa na furaha isiyokuwa na kifani kabisa. Unajua nini Mama Tina? Bi Matilda alimuuliza vile mama swali. Ehe, niambia Bi Matilda. Mama kajibu vile. Mwanao ana akili sana huyu. Sema alichokutana nacho ni mtihani tu ya dunia. Akaeleza vile mama Fabiana. Namfahamu vizuri sana mwanangu kwenye hilo. Na ndio maana hata ile lilipotokea nilikuwa nahitaji sana kumsikia mwenyewe. Lakini ndio hivyo tena, babake alipandwa na ghadhabu kiasi cha kumfanya tena kutoroka nyumbani, jambo ambalo hata yeye hana amani kabisa sasa hivi hata chembe, mara baada ya kubaini kwamba alifanya makosa yaliyopelekea mtoto kutoroka. Lakini yote kwa yote, Mungu amekuwa ni mwema sana. Mama alieleza vile kile ambacho kilikuwa moyoni mwake muda ule. Ni kweli kabisa, lakini ni kuhakikishia tu kwamba pamoja na yote mwanenu mara baada ya kujifungua atarudi shuleni kuendelea na masomo, kwa sababu mpaka hivi tunavyozungumza anahudhuria masomo yake ya jioni kwenye kituo kimoja hapa mjini, na nina imani kwamba hataathirika na chochote kile, kwa sababu wale wote ambao wamewacha shuleni atamaliza nao kidato cha 4, ama yeye anaweza kutangulia kabisa. Mama Fabiana alimwambia mama kile ambacho alikuwa anakifanya wakati ule wote ambao nilikuwa pale kwake, kiasi cha mama kushangazwa kwa sababu hakutarajia kabisa kusikia kitu kama kile. Hilo linawezekana kweli ndugu yangu? Mama kauliza vile kwa mshangao kidogo. Kwa nini nikudanganya hilo? Itawezekana vizuri tu, kwa sababu iwapo atajiunga na vituo vya miaka miwili miwili kwa masomo ya kidato cha kwanza mpaka cha 4, atatangulia kuhitimu, kwa maana kwamba yeye atautumia mwaka ujao na ule mwingine wakati wenzake wakiwa kidato cha 3, lakini yeye ndio atakayeamua. Mama Fabiana alifafanua vile kauli yake. Yaani hata sijui niseme kitu gani katika hili ambalo umelifanya kwa mwanangu, lakini niseme tu kwamba nakushukuru sana, na kwa sasa wewe ni zaidi ya ndugu yangu kabisa. Mama alimshukuru sana Bi Matilda. Wala usijali kabisa, Christina kwangu akawa mtoto wangu kabisa. Kwa namna ambavyo nimeishi naye kwa kipindi hiki kifupi, namfahamu vizuri akiwa na furaha na namfahamu vizuri pia akiwa katika hasira na kuaje. Bi Matilda alimuondoa hofu mama juu yangu. Mazungumzo ya hapa na pale yaliendelea pale sebuleni, na mara baada ya kila kitu kuwa sawa, na mimi nikaona kwamba niwaache na kuelekea jikoni kuungana na dada Noela kuandaa chakula. Niliingia kule na kisha kumkuta akiwa ndio anajiondoa mlangoni na ungo wa mchele mara baada ya kuniona. Kama kawaida yako dada, upito na kitu hatari sana wewe, nilimwambia vile mara baada ya kuingia, maana Noela alikuwa anapenda sana kusikiliza mazungumzo ambayo hayakuwa yamuhusu kabisa. Niache bwana, si unajua raha ya ubuyu lazima umong'onye mwenyewe na sio umong'onyiwe na mtu mwingine, alinijibu vile Noela na huko alikuwa anakaa. Lakini pamoja na yote, lakini mwenzangu umezidi, Si kuombea huo jamani. Nikampatia za uso. Wacha tu niwambea mwenzangu, labda siku nikifika huko Mbeya ndio naweza kuiacha hii tabia yangu, maana wanasema kwamba dawa ya moto ni moto, na kwa kuwa mimi napenda sana umbea, inawezekana nikifika Mbeya nitaachana nao. Yaani Noela hata aibu alikuwa hana kabisa. Sasa hofu yangu itakuwaje siku akiolewa na umbea wake huo? Si ataachika tu mara moja, kwa sababu hatakuwa tayari kukosa umbea hata kama mume wake yupo kitandani. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 3 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Inatosha Mama Mkwe. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.